Pamoja tuanze habari za kitaifa. Mwanaume mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 30 mpaka umri wa miaka 35 amekutwa amefariki katika bwawa dogo lililopo katika msitu wa Tanwat, eneo la Kibena mjini Njombe. Emmanuel Mkulu alifika katika eneo hilo na hii ni ripoti yake.
Mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo ambao ni walinzi katika misitu ya Taniwat uliopo karibu na bwawa hilo, wamesema mnamo majira ya saa 11:10 alfajiri ya tarehe 21 hii leo waligundua uwepo wa mtu ambaye alikuwa akisogea katika bwawa hilo huku akiwa ameshika tochi, na baada ya kufika akaanza kuingia ndani ya bwawa hilo, na hata walipojaribu kumuita ili atoke nje ya bwawa hakuwasikiliza.
Kwenye kibanda hapo tukakuta kuna tochi imetoka kule juu inashuka, si tukitegemea kwamba labda huyu atakuwa anaenda, kwa sababu huko juu anatengeneza mikaa, tukajua labda anaenda kwenye mkaa. Baadaye tukakuta ameshuka hapa kwenye maji bwawani, tukijua kwamba anataka kuchota maji. Tumekaa muda kidogo, tukakuta kuna maji yanalia humo kwenye maji, chupwa chupwa chupwa.
Kuja kuangalia tukakuta ameshaingia kwenye maji. Mimi nikatoka kule nakimbia nafika hapa nakuta yupo kwenye maji na tochi ya kwake aliyokuwa nayo ikawa inawaka pale. Ndio baada ya hapo kweli tukashindwa kumuokoa kwa sababu huwezi ukaingia usiku kwenye maji.
Akizungumza na vyombo vya habari baada ya kuutoa mwili katika bwawa hilo, kaimu kamanda wa mkoa wa Njombe jeshi la zimamoto na uokoaji Inspekta John Mwakanyasa ameeleza juu ya tukio hilo.
Kwa baada ya kuona ile tochi walifika hapa na kuanza kuangalia kwenye maji humo ndani, ambapo ndio hili bwawa. Baada ya kufika hapo wakamwona kuna mtu yupo humo ndani. Walikuwa wanajaribu kumuokoa, kumuita kwamba usiingie huko ndani, ni kisima kirefu. Kwa hiyo jamaa akawa anang'ang'ania kwenda huko mbele. Nadhani ndo baada ya hapo wao walishindwa kumuokoa kwa sababu na wao walikuwa hawajui kina urefu gani. Kwa baada ya hapo ikabidi waanze kutafuta njia ya kutoa taarifa kufika kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Wamefanikiwa kupata namba za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, nadhani ni hiyo saa 1:30.
Huyu ni miongoni mwa askari kutoka jeshi la zimamoto na uokoaji, anaeleza namna walivyofanikisha kuutoa mwili huu katika maji.
Tulivyoingia kwenye maji tulikuwa watu wawili, kwa tunaenda, lakini maji hayana kina sana, lakini hakuwa mbali sana, kidogo tu tukawa tumemuona, ndio tukamuopoa kwenye maji, lakini akiwa ameshafariki.
Baada ya mwili huo kutolewa katika bwawa, jeshi la zimamoto likawataka wananchi kutambua mwili huo, lakini wananchi wamekiri kuto kumfahamu mtu huyo. Kutoka hapa mjini Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.
Asante sana Emmanuel Mkulu kwa ripoti hiyo. Serikali imeyataka makampuni yanayotoa huduma za mawasiliano.